Katika mwaka wa fedha 2023/2024, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imejidhatiti kuhakikisha huduma za kibingwa zinaendelea kupatikana, na kwa mara hii huduma ya upandikizaji mimba nayo itakuwa miongoni mwa huduma zitakazotolewa.
Sisi kama hospitali na ndo kama ndo serikali tumeona kwamba tufanye uwekezaji, na sio kitu ambacho tumekianza Jumatatu leo ndo kinafanikiwa, hapana. Tulianza kwa kupeleka watu kwenye mafunzo Marekani na India ambao wamepata mafunzo na wote wamesharudi, wako hapa na ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza baada ya kufunga mitambo, mitambo ni mikubwa, kwa hiyo nafikiri itachukua mwezi wote huu wa 8 na mpaka labda mwezi wa 9 na mpaka ikija kufanyiwa commission, lakini na imani kubwa kabla ya mwisho wa mwaka huu, labda mwezi wa 10 au wa 12, lazima tutaanza hizo services.
Upandikizaji wa puto kwa wale waliokuwa na uzito uliopitiliza imekuwa ikitolewa katika hospitali hii ya taifa ya Muhimbili, na hapa Profesa Janabi anaeleza hatua iliyofikiwa katika utoaji wa huduma hiyo.
Kwanza labda niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tumeshapandikiza maputo 128 na watu ambao hayakufanikiwa au walishindwa kukaa nao ni watu watatu. Miili yetu hii, mimi nikiingiza kitu chochote, mwili utasema kuna kitu kigeni kimeingia ndani ya mwili. There is a foreign body. Kwa mwili una react. Kwa ukiingizwa puto siku ya kwanza, dalili zake sio tofauti sana. Kina baba walifahamu hili, lakini kina mama mnajua unaposhika ujauzito. Unaposhika ujauzito mwili unasema kuna kitu kigeni kiko humu ndani kitoke. Ndio maana unasikia kichefuchefu, unasikia kutapika. Alafu baada ya siku inatulia. Ile miezi ya mitatu ya kwanza inaitwa first trimester. Kwa hiyo hawa watatu walishindwa kustamili kwa sababu ya kichefuchefu na nini.
Ukongwe wa majengo katika hospitali hii ya Muhimbili kumeifanya serikali kutenga zaidi ya bilioni 600 kuhakikisha wanayajenga upya majengo yote ambayo yanapatikana hospitalini hapo. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.